Haleluya. Watu ambao wengi hawajiamini ni mwalokole. Ni kwa nini? Hatujajua ya kwamba lile neno liko wapi. Siku tutajua, siku tutaelewa, hatutakuwa wa kawaida. Hatutakuwa wa kawaida. Tuko wa kawaida kwa sababu hatujajielewa. Huu kawaida ambao tulishauzoea, nataka leo tuukatae, tujue ya kwamba kinywa chetu kina nguvu. Maneno ya kinywa chetu ndiyo yanatengeneza muujiza wetu.
Amen.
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 Kabla hatujatambua hili, ndabara hii tutabaki kuwa wanyonge. Mnanicheka au si kweli? Kweli. Ngoja niwaambie, ili Paulo na Sila waweze kufunguliwa na kutoka gerezani, au malango ya gereza yafanyeje? Walifanyaje? Walitumia nini? Paulo na Sila hawakuangalia minyororo waliofungwa, hawakuangalia jengo walilowatupa ndani, hawakuangalia mageti yaliyoko yamefungwa, hawakuangalia walinzi. Walichofanya ni nini? Walijua nguvu iliyomo katika maneno ya kinywa chao, wakaanza kufanya nini? Kuimba, kusifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kupitia kinywa chao na maneno ya kinywa chao na imani iliyoko kuwa ndani yao, walianza kusifu. Nguvu za Mungu zikashuka, wakafunguliwa ile minyururu. Tazama, wakafunguliwa minyururu. Tazama, wakafunguliwa minyururu. Gereza yote ikajua ya kwamba yupo Bwana. Hawakunyamaza, hawakuangalia tatizo, lakini ukitazama walikuwa na shida, maana walikuwa wameshikwa. Hawakuwaweka tu wakawaacha huru ndani ya gereza, bado walifunga kamba, walifunga cheni. Sikiliza, hawakuangalia ukuu wa cheni iliyofunga, hawakuangalia ukuu wa yale wanayowaagiriza, hawakuangalia kile ambacho wameweka getini. Walichoangalia ni ukuu wa Bwana aliyeko ndani yao. Wakajua ya kwamba hapa tukitumia maneno ya kinywa kila kitu kitaenda vizuri, na Bwana hakuwaaibisha kwa sababu waliweka imani.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Gereza ikafanyaje? Walichukua rungu, walienda gonga kufuli.
Hapana. Hapana.
Lakini niliwaambia ya kwamba kila kitu kina sikio, hata hii hapa ina sikio. Walipoangalia wakaona wamefungwa. Sijui waliweka kando hii. Unajua kando hii ile kamba wanayofunga, yani kikifua kinagusa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawakuangalia kwamba ebu kaa kwanza uvute hiyo picha. Si tunaambiwa walifungwa kwa minyororo. Mnyororo ni kamba, mnyororo si cheni, ni chuma, si ndio? Hebu angalia, umefungwa na chuma. Huku walikuwa wanasifu, anasifu, anasema lakini Bwana ninakujua, najua ya kwamba unaweza. Hata ili chuma lina masikio ya kusikia, hata ili chuma linaweza kuniachia. Huku anasikia maumivu, anasema ya kwamba Bwana, najua wewe ni Bwana wangu, ninajua ya kwamba yawezekana hata ya magonjwa ambayo hayawezekani kwa wanadamu yanaweza yakaniachia.
Amen.
Hata umaskini unaweza ukaniacha nikawa huru. Hata hao wanaonionea wanaweza wakaniheshimu siku moja.
Amen.
Hawakuangalia ukuu wa chuma kilichowafunga. Acha kuangalia ukuu wa tatizo ulilonalo. Acha kuangalia tatizo la ndoa yako ukuu wake. Angalia ukuu wa Bwana wa majeshi.
Kwa sababu vyote hivyo vinayo masikio ya kusikia maneno ya kinywa chako na imani iliyomo ndani yako, navyo na kufanyaje? Na kuondoka. Acha kutazama milima iliyosimama mbele yako. Paulo na Sila walikuwa ni mashujaa, walijitambua. Bwana kupe kujitambua Jumapili ya leo.
Amen.
Bwana kupe kutambua wokovu wako Jumapili ya leo.
Amen.
Bwana kupe kutambua ya kwamba yeye anazo nguvu zaidi ya walio na nguvu.
Amen.
Bwana kupe kutambua ya kwamba maneno ya kinywa chako ni unabii juu yako.
Amen.
Bwana kupe kutambua ya kwamba kila kitu kilicho hapa chini ya jua kinalo sikio la kusikia maneno ya kinywa chako.
Amen.
Ona picha ukiivuta unaona walikuwaje Paulo na Sila. Kama wanatuambia walikuwa wamefungwa na cheni. Hebu vuta hiyo picha kwanza uiangalie. Ukifungwa na cheni unaweza kufanya chochote. Lakini unajua walikokosea. Unajua walikokosea wanadamu. Walikokosea hawakuweka kufuli hapa na ulimi wakabananisha. Yeah. Wakamwachia wazi palipo na uweza. Walikosea sana. Kwa sababu masikio hayangi imba yakacheza cheza hivi, lazima tamke. Wakafunga chuma. Lakini kweli ni wapuuzi. Wakaacha vinywa vyao na ndimi zao vikiwa huru. Ili wanaposema neno hata chuma kilichowafunga kisikie na kitii. Ili kufuli lililofunga gereza lisikie na kutii. Ili mageti ya gereza yasikie na kutii. Sikiliza, wanajidanganya sana waliofunga maisha yako. Anajidanganya mchawi aliyechezea ndoa yako, aliyechezea watoto wako, anayechezea huduma yako. Anajidanganya sana. Yesu wangu. Ametembea usiku akizungusha makolokolo yake, akazani amefunga biashara, lakini akasahau ya kwamba hajafunga hiki kinywa na ulimi.
Amen.
Ungikuwa unanielewa ungichapa makofi, unajua. Hapo ndipo nasemaga ya kwamba wachawi ni wapumbavu. Kwa nini nasema ni wapumbavu? Watafunga pote, kama hawajafumba kinywa chako hawajakuweza.
Amen.
Watazungusha chuma. Mmesema minyororo.
Minyororo.
Minyororo. Wataizungusha kwenye tumbo lako mara 15. Hutazaa, hutazaa. Hutaolewa, hutavikwa pete. Hutaolewa, hutavikwa pete. Wanasahau ya kwamba wameacha kinywa kiko huru. Wanasahau ya kwamba vinywa vyetu ndivyo vinatabiri juu ya maisha yetu. Hata yosheni waliofunga katikati ya ulimwengu wa roho ya giza wanasahau ya kwamba inayo masikio ya kusikia na kukatika na kuondoka, ikaingia pete ya kuliheshimisha jina la Bwana.
Amen.
Wanasahau kuwa tumbo hili walilozungushia wakafunga, wakachukua na mdoli, wakafunga cheni shingoni, wakatupa baharini. Kinywa kinao uwezo, maneno ya kinywa chako kutamka, cheni ikafunguka, tumbo likapokea uzazi, tumbo likapokea mtoto. Wamekupandikizia magonjwa. Hey. Lakini wanasahau ya kwamba kinywa chetu kitakuuliza ya kwamba, au kinywa chako kitauliza ya kwamba, kitakwambia sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Wamefunga watoto wetu, wakafunga maendeleo yao, wakaziwia njia zao za baraka, lakini wamejidanganya. Leo tumetambua ya kwamba nabii wa kwanza ni maneno ya kinywa chetu na yanayo nguvu. Tutakachojitabiria ndicho tutakachoishi. Ukisema mimi kwetu hatuolewagi, yani tunazaliaga nyumbani, utazaa 15. Mimi kwetu hatupatagi kazi, hakuna maendeleo, hata babangu hakukuwa hata na baskeli. Badilisha kinywa chako kitabiri mema kwako. Kinywa chako kitabiri mema juu ya watoto wako. Usiseme kwamba babu yake na yeye alikuwa hivyo. Hapana, ni yule hakujitambuaga hata siku moja, lakini wewe umejitambua. Uzao wako hautakiwi kuwa kama wale waliopita. Haiwezekani. Wakati umemjua Yesu, wakati uliye naye ni mkuu, wakati Kristo alitenda kwa kutamka maneno. Miujiza yetu tunayo ndani yetu, lakini hatujajua tuifikieje. Leo jina la Bwana libarikiwe. Leo kama kuna maombi uliombaga, ni miaka 10 imepita mpaka umesahau, leo yakumbuke. Amrisha jambo lile kwa imani iliyoko ndani yako na Kristo uliyempokea. Maneno ya kinywa chako yana nguvu, litafufuka. Kama alitumia maneno tu kwa kumwita Lazaro atoke nje, ambaye tunaona alioza siku 4 kaburini, lakini alichosema simple tu, Lazaro toka nje. Tafikiri alikuwa amemweka sehemu fulani anataka atoke nje, si ndio? Wadudu wakaisikia maneno ya kinywa cha Yesu, wakasema sio nafasi yetu. Nyama zilizodondoka kwa siku 4 zikasikia neno hilo, tunatakiwa kurudi kwenye nafasi yetu. Mishipa hivyo hivyo. Wewe Lazaro akaja. Hivyo ambavyo umekatia tamaa leo vimeumbika tena upya, vinarejea kwa jina la Yesu. Shetani amechezea sana maisha yako, miaka yako ameiharibu bure, kwa sababu alielewa ya kwamba huelewa, alikutia udhaifu wa kutamka yasiyo sahihi kwako, wa kuona ya kwamba wale waliopita walikuwa hivi, na maana ni cha familia. Hakuna cha familia. Leo ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hallelujah.
Hakuna cha familia. Wewe ni wewe na Kristo ndani yako. Babako alikufa hajamjua. Babu yako aliondoka hajamjua. Haijalishi una miaka mingapi, haijalishi umezeeka, bado una neema, kwa sababu unaweza kutamka, unaweza kusema. Maneno ya kinywa chako bado yana nguvu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Simameni tuombe kwa dakika 2.
Hakuna Mungu kama wewe.